Akizungumza wakati wa makabidhiano ya miradi na vifaa vya kujikinga na corona zikiwemo mashine za kunawia mikono, sabuni na ndoo, mratibu wa mradi wa kuboresha elimu wa MAMMIE unaotekelezwa na SHIPO Nemes Temba anasema walilazimika kusaidia shule hizo zenye changamoto kubwa ya maji, hivyo kusogezwa kwa huduma hiyo kutasaidia mapambano dhidi ya ugonjwa huo.
Kwamba mradi huu umechochewa sana na hali halisi ya janga la COVID-19. Baada ya hali hii kuonekana, tulijaribu kuona tufanyeje ili kuzisaidia zile shule ambazo kidogo ziko kwenye changamoto kubwa ya maji.
Tuna vijiji zaidi ya 100. Tuna vijiji 46 tu ambao angalau wanapata huduma ya maji, 46 tu. Kuna baadhi ya vijiji wanapata sana, wengine bado tuna.
Wakati jitihada zikiendelea kuchukuliwa na serikali kwa kushirikiana na wadau wa elimu mashuleni, walimu wilayani humo wamelazimika kubadili utaratibu wa utoaji elimu na vipindi ili kukimbizana na kalenda ya masomo ambayo imevurugwa na likizo ya lazima iliyosababishwa na ugonjwa wa corona na kushindwa kuzuia hisia zao kwa msaada huo.
Kwa mradi huu wa maji utasaidia kwa kipindi kirefu ambapo hatutakosekana maji hata.
Tumefungua shule tayari, ratiba ya siku imeongezeka. Mwanzoni tulikuwa tunaishia saa 10, lakini saa hizi tunaishia saa 11:30. Kwa darasa la saba tunaishia saa 12.
Swala zima la mabadiliko ya vipindi, lengo ni kuweza kucompensate au kufidia vile vipindi ambavyo vilipotea.
Elina Mwinuka ni mwanafunzi wa shule ya msingi Mdete na Clemence Mwagama ni mwanafunzi wa shule ya msingi Mavala. Wanasema kuibuka kwa ugonjwa wa corona kumewaathiri kitaaluma na kisaikolojia, lakini wanajitahidi kufuata taratibu na maagizo yanayopewa na walimu ili kujikinga na ugonjwa huo.
Inatuletea hofu, lakini tumechukua jitihada. Tunanawa mikono kabla ya kuingia darasani na tukitoka uwanjani kucheza au chooni tunafika tunanawa mikono na kukaa darasani pia tunakaa kwa nafasi.
Lakini hata vile vitu kupokezana pokezana hatupokezani kwa sababu ya janga hili la corona.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.